Zoezi linalofuata kama ulipitia episode zilizopita, basi zoezi linalofuata kwenye vitalu vyetu, maana tulianza na kuandaa kitalu kwa maana ya kuchimbua eneo letu, lakini baadaye tukapandisha udongo, alafu tukafuata na zoezi la kuchanganya mbolea. Sasa kinachofuata ni kusia mbegu zetu. Tunapoenda kusia mbegu, tunatengeneza mistari 7 kwenye kila kitalu chetu. Kumbuka vitalu vyetu hivi vina mita 1 kwa mita 3, upana mita 1 na urefu mita 3. Kwa hiyo tunachora mistari alafu tunasia mbegu zetu. Wale waliosha mikono wako wapi? Hakikisha pia mikono yako inakuwa safi na salama. Hizi mbegu ni Bansal F1 na ni mbegu chotara. Haya, utashika hizi mbegu alafu nitakuelekeza cha kufanya. Usidondoshe hata mbegu moja. Kila mbegu moja hapa ina thamani sana. Utaweka mkono wa kushoto alafu mkono wa kulia ndio utaokota moja moja na kupanda. Na wewe comedian huko. Wewe utakuja kwenye madarasa ya uigizaji.
Bure. Bure.
Bure nakupa. Haya, saidia bibi kushika hiyo. Haya, sasa hii mistari nitachora kama unavyoona, nimechora huu. Lengo letu ni kuweka, yes. Lengo letu ni kuweka mbegu 50 zisigusane kwenye kila mstari mmoja. Nyie mtakaoweka ndio nawaambia sasa. Mbegu 50, maana utaweka 1, 2, 3, hivyo hivyo una balance mpaka kule mwisho. Sawa? Hakikisha zisigusane mbegu 50. Si nimeeleweka jamani? Na wala zisikae mbili kwenye sehemu moja, yaani zikae mbali mbali. Kwa umbali wake tu kidogo kidogo, zisigusane ili baadaye mche wetu utakapoota usije ikagusana ile miche. Ndio lengo letu.